Mimi nitakutukuza.
Mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Anajua shida zako, yeye atazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Kati giza Yesu mwamba wangu, kati huzuni Yesu ni mfariji. Kati giza Yesu mwamba wangu, kati njaa Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Anajua shida zako, yeye atazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
I request candidate one to lead us in the prayer of thanksgiving.
Oh Lord, our Heavenly Father, we thank you so much for the wonderful blessings you have showered on us.
We thank you, O Lord.
For the gift of life which you have given us.
We thank you, O Lord.
For your divine providence throughout our studies in this school.
We thank you, O Lord.
For the good health that we continue to enjoy.
We thank you, O Lord.
For the gift of our families who have always stood with us.
We thank you, O Lord.
For all who have supported us in paying our school fees.
We thank you, O Lord.
For our teachers who have labored to give us knowledge and learning.
We thank you, O Lord.
For our school community, which have graciously supported us by providing a conducive learning environment.
We thank you, O Lord.
We thank you also for our friends and relatives who have contributed to our lives in many and various ways.
We thank you, O Lord.
We also thank you for the knowledge we have acquired throughout our course.
We thank you, O Lord.
And now we thank you most sincerely for this opportunity to sit for our final examinations.
We thank you, O Lord.
And for the privilege of graduating from this school.
We thank you, O Lord.
And now we thank you, dear Lord, for the good plans you have for us in our future.
We thank you, O Lord.
And now we ask, Lord Jesus, that you may give us courage to face the unknown.
We beseech you, O Lord.
That you may give us good confidence and courage as we sit our national examination.
We beseech you, O Lord.
That you may bring to our remembrance all that we have learned throughout our studies.
We beseech you, O Lord.
That you may drive away every spirit of fear and timidity as we approach the examination hall.
We beseech you, O Lord.
That you may give us peace and serenity throughout the examination period.
We beseech you, O Lord.
O Lord of all wisdom and knowledge, give us the right interpretation of every question set in the examination.
We beseech you, O Lord.
That you may give us the right judgment in managing our time during the examination session.
We beseech you, O Lord.
That you may save us from our lawless deception and lying that may interfere with our results.
We beseech you, O Lord.
Protect us from every sickness, diseases, or accidents that may afflict us during the critical hour of our self.
We beseech you, O Lord. Our prayer.
That they may rest under your caring arms as they face these very trying moments in their lives.
O Lord, hear our
That you may reward their hard work with success.
O Lord, hear our prayer.
That you
O Lord, hear our
O Lord, hear our prayer.
You are the source of blessing, and every good thing only comes from you.
Hear us, O Lord.
Hear us, O Lord.
We also pray that you may bless the board of management of this school, that they may always use their wisdom and strength for the growth and development of this school.
Hear us, O Lord.
Hear us, O Lord.
That you may give them grace to nurture the future generation in this community with love and wisdom.
Hear us, O Lord.
Hear us, O Lord.
Many you call to serve humanity. Thank you for the patience, the discipline, and the loyalty of the non-teaching staff. May they work with confidence that they do make a difference, not only for the students, but also for the teachers. Have their prayers for the students in their care. Have their prayers for the teachers they work alongside. Guide each of us to serve them, to lighten their load, and to thank them for their work. We trust them to you for their welfare. In the name of the God, the Father, of Jesus Christ, his Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
Father, we pray for those who teach in our schools, especially in the schools sponsored by our diocese. Give them a true sense of vocation, that they may regard their work not merely as a job, but as a service that they render to your children and your people in your name, and for your glory, through Jesus Christ our Lord.
Amen.
Prayer for the school administration. Almighty God, you have made all people act for your glory to serve you in freedom and peace. Give the leadership of this school the zeal for service and the strength for bear with the challenges of leadership and parenthood in our school. Grant them grace, fearless to condemn against evil, and help our head of institution and all who work with him to work for the unity, peace, and prosperity for our school and community, so that this school can be a place of nurturing talents and skills in our children through our Lord Jesus Christ. Amen.
Amen.
Shukuru wazazi kwa Mungu kuwawezesha ili mkaweza kufanikisha watoto kuwa mle shuleni, na pia kushukuru director wetu kwa Mungu kumtia nguvu ya kuweza kulea wanafunzi wake na walimu wake. Si jambo rahisi, lakini tukimtumainia Mungu, yale ambayo yanaonekana kwa binadamu hayawezekani, kwetu sisi yawezekana. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, majina yangu ni Rosemary Munyoki. Nampenda Bwana Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu, na naamini ya kwamba hata tunapoondoka hapa, wacha tuendelee kuombea watoto wetu ili waweze kufaulu katika hii assessment. Sisi siku zetu haikuwa CBC, sasa hata sisi tunajifunza. Kwa hivyo mtaendelea kutuelekeza kama wazazi, kama nyanya za watoto hawa, na pia tuwe wa msaada kwao.
Wazazi wetu wapenzi na watahiniwa wetu wa KPSEA na KJSEA ya mwaka wa 2025, na wasalimu nyote. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kama nilivyosema hapo awali, jina langu ni Mwalimu Simiyu Joseph, nikiwa mwalimu mkuu wa shule ya Dekko Academy ambayo siku hizi kwa sababu ya CBC wanaita HOI, the School Head of Institution. Very privileged to be here today in this session of educating our learners For our candidates for their forthcoming exams. Bila kuchukua muda mrefu, I want to introduce the teaching staff. Hawa ndio tumebarikiwa kuwa nao siku hii ya leo, wengine kwa sababu hawahusiki vile moja kwa moja na mafunzo hawa, that's why they are not here with us. So nitaruhusu wajitambue tu, wataje jina, alafu nitabaki na class teacher wa KPSEA na KJSEA, wale watakuwa na kitu cha kuambia wazazi na wakati walimu wengine wakiwa upande huu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mwalimu Joseph Wafula, nafunza grade 6 CRE, grade 9 Integrated Science na Sociology. Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo wote. Majina yangu ni Zipi Naliani, mimi ni mwalimu wa Deko, mwalimu wa grade ya tatu, lakini nimesimama mahali hapa kama mzazi, niko na mwanafunzi katika grade ya sita, na Mungu wa amani atubariki sisi wote.
Hamjambo nyote. Ya, kwa hivyo naitwa Mwalimu Fred. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili grade ya sita, alafu wana CRE and Sports na PE ya grade ya 9.
Asifiwe Church. I'm called Mr. Onyango George. I'm taking the grade 9 in English and grade 6 social studies. And I'm also, with that extension, I'm also serving as the quartermaster in the school. Thank you.
Praise God. Praise God again. I'm the class teacher, grade 6, and I thank God for this far He has brought each and every one of us. And just to assure you, parents, my boys and girls are just ready for the KPSEA and also the KJSEA exams. What you have done as teachers and still the day they will write the last paper, I know they are ready for the paper. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. I'm Mr. David Wamukota, Deputy Head Teacher, and also the class teacher at grade 9. I have confidence that the children are going to perform well. And as a historian, I believe history repeats itself. In 2006, I became the first class teacher in this school, and I produced the best results in the whole county. And I know again, I've been these candidates grade 9 since grade 4. I've taught them since grade 4, 5, 6, 7, 8, 9. So I know them properly. And I know they are going to good senior schools. I've been teaching them the following subjects: social studies since grade 4 to 9. That's grade 9. Agriculture grade 4 to 9. Then business from 7, 8 to 9. Agriculture 7, 8, 9. So I have confidence that these children are going to perform well. Also, my fellow teachers have been doing it. If I have been handling the big load of the class, my colleagues have been doing it. And I have that confidence. Parents in grade 9, prepare fees for senior schools. In grade 6, I don't have anything in grade 6, but I promise you parents of grade 6, please, we have all the facilities, we have all the human resource in grade 7, 8, 9. Don't waste your time that you release after grade 6, you take your child somewhere else. We are still there to take these children to those good schools. Please, I've been in the school for the past 20 years. Mr. Smith just joined me later on, but 202 to date I've been there. So all the history and the culture of the school is still there. Bring If your child will not get that good school, I'm a friend of so many principals around. If the child will not be go to a good the school we want, I am there. I'm very good in good public relationship. So we can just make sure these children go to the good schools of our choice. Thank you very much.
Asante. Hao ni walimu wetu wakiongozwa na huyu mwalimu Simiyu. Also I'm a teacher in grade 9. I teach them Kiswahili and I've also taught them Kiswahili right away from grade 4 to grade 9. And that's why we are saying we are rest assured our learners will perform well, kwa sababu sisi huwa hatubadilishi badilishi walimu like other schools. Walimu wetu wanakuwa hapo kwa muda mrefu tayari ni wao. So tuna matumaini makubwa. Apart from teaching them Kiswahili, I also teach them a new subject in CBC ya hii yetu miaka ya imetoka hii inaitwa Creative Arts, which encompasses of music, art and craft and visual arts. So tunajua kama ni subject mpya, but we have tried our level best. We believe they will also do well. Also, we have done the selection of the senior schools, as you've heard from the deputy. We selected them in good schools, senior schools, for those who selected STEM, for those of social sciences and those of social arts and sports. We placed them where they belong. We did a kind of a test of intelligence, and the test of intelligence placed them in their suitable areas of career pathways. Otherwise, we are very much sure when the results comes out in December, they will have made it to those nice senior schools that we chose them. Asante. I also have very important people around, Wanadika, if you can allow me also to bring them on board. I have the two class reps of these three learners. We have the class rep for KPSEA and for KJSEA. Parents, if you are there, you can come, class reps. Class rep wa KJSEA na KPSEA. Karibuni kwa sasa wajue, maana ninyi ndio mnawakilisha, ninyi ndio macho yao.
The clergy, the HOI, Deputy HOI, parents, the director, and our dear candidates. Praise God.
Amen.
Candidates, hello.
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 First and foremost, I want to thank the clergy for organizing such an event to crown the process that started many years ago. Secondly, I want to thank the school management and the teaching fraternity for seeing our babies through the process up to this particular moment. For the teachers, you actually deserve a crown. Asanteni sana, asanteni sana. And when you walk out of here, walk with your blessings. We don't have silver and gold to give you, but Mungu atawapatia ile amewawekea kulingana na kazi mmefanya. You've done a good job and we really appreciate. To the candidates, especially grade 9 ones, tulianza na nyinyi kitambo. It's been a journey of more than 5 years. This journey was supposed to end when you were in grade 6. And the parents can witness to that. Nakumbuka tukiwa meeting ya mwisho ya grade 6, tulikuwa na finishing power because we thought our babies were going to transit from Dekko to other schools out there. But it is what it is. What happened, happened, and here we are again. We want to thank you for your resilience. You've been babies of Corona. You've gone through so much. You've been pioneers, grade nines, trying to clear the path.
For your young ones. I want to thank you for your resilience and to assure you that the future is great. Say amen. Amen. Your future is great. You're going to be great women and men of this country, kwa sababu nyinyi ni mashujaa. You walked through a trail that was so bushy. Lakini si unajua njia inafunguka polepole tu. Tulifika class 6, then we were like, where are we going next? Huh? So tunakaa chini tunaanza kupigiana simu. Mr. Simiyu, hao watoto wanaenda wapi? Mr. Ombota, hao watoto wanaenda wapi? Tunaambiwa wanabaki. And then we were like, tena wabaki, because they also didn't want to remain, wanataka kuenda Seko because they thought that is where they were going after grade 6. But mwisho tukabaki tu hapo, and we want to thank God because he has better plans for you. A lot has been said as far as exam success is concerned. I don't want to pollute anything. I was once an examiner, na ile kitu clergy amesema ati you can write in any language but quote quote, and then you get a mark, something like that, where things may seem so difficult. Lakini sasa ile preparation umekuwa prepared, najua kila kitu kitakuwa rahisi, si ndio? And I, from the bottom of my heart, I want to wish you the very, very best. Mungu awalinde, awapatie neema, awapatie afya njema, tukutane in those very good senior schools. Stay blessed. I've been serving with Mr. Juma. I think he's been serving in two capacities. Most of the time lately sijakuwa around, but amekuwa akisaidia pia grade 9. I want to really thank him because we've walked the journey together and give him the remaining airtime. Asanteni sana, Mungu awabariki. And before I forget, parents, mmebeba lunch, si ndio? Ya wanafunzi na ya walimu. Ndasimama hapo kwa mlango mnipatie lunch ya walimu tuwapatie, because as we enjoy this very beautiful day with our babies, walimu pia wanafaa kupiga sherehe, si ndio? So, ni kweli? Sawa sawa, asanteni.
Kanisa, wazazi, walimu, wanafunzi, hamjambo. Vile Mama Kate amesema, tumetoka mbali. Mbele inapo hapa kutoka mbali 4, 5, 6 mpaka sasa 9. So we expect kitu mzuri kutoka kwenu. Hatutaki mambo kukosa. Tunaenda senior school mzuri mzuri. Tutaki vitu ya bonoko, right? Tutaki. Daphne hapo mahali hapo grade 6. Yeye pia namwombea mambo mazuri, atapita. Wazazi tumevumilia na watoto wetu, tumelipa fees, tumefanya chenye tumefanya mpaka saa hizi. Hiyo mtihani imekuwa mzito, imekuwa mzito sana, sacrifices in case mambo ya fees na story mingi mingi, pocket money, wengi wako boarding. So hii ndio wakati ya kuleta matokeo. Watoto msituangushe tafadhali, hiyo si wakati ya kutuangusha. Mimi yangu ni kwa wish best success, na Mungu awabariki kwa mitihani yenu. Sawa.
Patie hiyo mstari. Bwana Peter, kindly allow me also bring our school director, who is also here with us, to also make his brief remarks. Karibu Bwana Director.
Uongozi wa kanisa hili ukiongozwa na Reverend Timothy, lay leaders, wazazi, kwaya yetu,
Wanafunzi, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi mimi sitachukua muda mrefu, ila nitakuwa na mambo mawili ama matatu. Kwanza, nilikuwa nimeshtuka, maana tulipoanza ibada tulikuwa na wazazi wawili, lakini nashukuru Mungu kwamba mmeweza kufika kwa wingi. Asanteni wazazi, Mungu azidi kuwabariki. Nataka pia kushukuru viongozi wa kanisa hili kwa mema ambayo mmetendea shule ya Dekko, maana kila wakati mmekuwa pamoja nasi, hasa Mama Rosemary, asante sana. Tumekushtua kwa muda mfupi na tukiwa na neno na huwa unakuja kutembelea katika shule. Tafadhali mzidi kuwa na moyo huo na Mungu atazidi kuwabariki. Jambo lingine wanafunzi, nataka kuwashukuru kwa tabia njema ambayo mmekuwa nayo kwa huu muda wote. Hatujakuwa na indiscipline cases. You have been very good students. Na naomba hata mkiwa kwa hiyo likizo ndefu muwe na mfano huo huo, si ndio? Tafadhali mtii wazazi na muwe na hiyo tabia ambayo mmekuwa nayo katika shule, na Mungu atazidi kuwaongoza hata mkienda hapo mbeleni. Unajua, mtu ambaye anakuwa successful lazima uwe disciplined. Bila discipline hata ukifanya nini hautaweza kuwa successful. Kwa hivyo mzidi kuwa na hiyo tabia na naamini Mungu atazidi kuwasaidia sana. Nashukuru pia Mungu kwa kuwa amelinda wanafunzi hawa mwaka huo wote, tuseme miaka hiyo yote mpaka sasa. Hatujakuwa na shida katika shule hiyo, na haya yote nashukuru Mungu, maana si uwezo wetu, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kuna tu kaka Jessica, kuna jambo lilitukuta wakati mmoja, na ndio nimeuliza huyu mwalimu kuja, nafikiri mliona messages kwa simu zenu. Kuna wakati tulipata shida, mwalimu huyu alipata accident na akawa kwa coma, was it 2 weeks?
3 weeks.
Yeah, akawa kwa coma in 2 weeks. Tulikuwa tunaenda huko, mtu aongee, hakuli, haoni. Si Mungu alitenda maajabu. Nimemtoa pale sababu niliwatumia messages nikijaribu kuuliza usaidizi. Nashukuru wale walitusaidia, naamini Mungu atazidi kuwaongezea. Mwalimu huyu sasa amepona na ako shuleni. Hayo ndio maajabu Mungu ametendea shule yetu, na lazima tuyatambue, maana tusipotambua hayo kweli Mungu atatubariki? Hatatubariki. Kwa hayo machache, Mungu azidi kuwabariki sana. Asanteni sana.
Now to wind up everything, and Director, you can allow me, from the ordinary parents, one lady and one gent, if we can hear your reactions in 1 minute. Yes, karibu mzazi.
Do I have to stand here or
Yeah, just come over. And one lady to accompany this mzee. Yeah, asante.
May I say good afternoon. Wazima. Mimi kama mmoja wa wazazi wenu na maneno mawili ama matatu ya kuambia. Kitu cha kwanza kimaisha, Nawaomba nyinyi vijana, kitu cha kwanza maishani mwenu, jua Mungu. Umesikia? Mfanye nini? Mfanye nini?
Tujue Mungu.
Kitu cha pili, popote ulipo, discipline is the key to everything. Once you are disciplined, things will come your way. Umesikia? Kingine ambacho mimi kama nilikuwa mwanafunzi wakati mmoja, unasahau mahali ulipo. You are a student or you are a young person in the family. When you are given a chance to go to school, mnanisikia? Ama nizungumze Kiswahili? Mnasikia? When you are given a chance to go to school, please learn. If your father has a car, if your father has a big farm, hiyo ni yake. Mwolelanga, hapana sema gari yetu. That is bad. Utaenda zero. Utaenda zero. Live your life. Unasikia? Na kuomba Mungu. Ukienda darasani, unanisikia? Because nitaanza kuwauliza maswali haya maneno wapi. It is not just here and out. Kitu cha kingine, when you go to class and look at this mwalimu here, don't look at what mwalimu has put on. You wonder what mwalimu is going to put in your head. Yeah? Umesikia? Kwa sababu wewe wazazi wako wamekununulia kiatu ya 1000, mwalimu hana uwezo kwa sababu ya mahitaji yake na familia, amevaa viatu raba kama yangu, unasema hata huyu mwalimu ana nini? That is stupid. You are being silly. Unasikia? What you want from him is not what he is, it is what he's going to transfer into your head. Umenisikia? Ama na wachokora sana. Eh? But that is the way. Yeah? When your father drives, it is his na mama gari yao. True or false? So don't look at those things and say, this is our property. You are very wrong. Very, very wrong. You are living the life that is not yours. Mmenisikia? Niliomba ruhusa kwa sababu sikukuwa msemaji, lakini nilisema mimi pia nilipitia hayo. Yeah? Na ni vizuri nyinyi mkijua. Sawa? Kitu ambacho mimi nataka kumalizia, as you go to class or at home or even in your house, eh? Nyumbani. Please, please youngsters, keep yourself clean. Mwe wasafi. Sio ati unakuwa msafi ukiwa shule peke yake. Ukiwa shuleni peke yake hapana. Make sure. Hata ukiwa na kinyasa moja na shati moja, eh? Monday, Tuesday, ukirudi nyumbani jioni, safisha. Kwa sababu ya wazazi wako kutokuweza kununulia uniform pair mbili tatu, just use the one but keep it clean. Sawa sawa? Eh? Mimi naitwa Geras Mkea Hakari. That's my loving daughter. Simama tafadhali. That's my queen. Yeah? Kusaliranga Nyasaye nende bana bo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Watumishi wa Bwana, walimu, wazazi na candidate. Bwana asifiwe. Watumishi wa Bwana, kama wazazi tunasema tumeshukuru sana, wacha Mungu awabariki. Pia walimu wetu tunasema tunashukuru sana sana sana, wacha Mungu awabariki. Wazazi, penye tumetoka ni mbali, tumemaliza, ni wakati wa watoto wetu. Wanafunzi, sisi wazazi na walimu tumenawa, ni nyinyi, msituaibishe. Yale yote mmefunzwa, Mungu ni mwaminifu kwa sababu anasema anajua plans za maisha yenu. Alijua utakuwa Dekko kwa hii miaka yote na utapewa yale umewekewa.
Sasa ni wewe kuambia Mungu, nikumbushe yale tumefundishwa, na hatutaaibisha wazazi wetu, hatutaaibisha shule yetu ya Dekko, na Mungu ni mwaminifu, atasikia. Leo tumeweka mbele za Bwana, na sisi kama wazazi, nasimama kwa niaba ya wazazi, tunaachilia baraka zetu kwamba mtapita hii mtihani, msikuwe na uoga, mtakuwa na afya njema kwa hii mtihani. Bwana asifiwe. Unapo declare asubuhi before you sit to that paper. Pia sisi tulikana yetu alikuanga ilikuwa tough, kwa sababu sometimes unaona umetoka nyumbani unakanyaga, mvua imenyesha, kulikuwa na mazingira yenye sio mzuri, lakini ninyi mko hapo shuleni, unatoka kwa dormitory unaenda huko kwa kitchen unakula na unaenda class. Before you start that paper, ambia Mungu kitu, mwambie nikumbushe na sitakuwa muoga. Just be bold and be courageous, na Mungu mtapita mtihani, mmeshapita. Kama sisi wazazi we are sure, na walimu pia wametuhakikishia they are very 100% sure mtaenda good senior school. Just declare yourself, believe in yourself na mta make it. Bwana asifiwe. Na vile ule mzazi amesema maneno mazito, hajakuwa anaongea tu ya kuishia hapa. Tunafunga shule, mmemalizana na Dekko wa grade 9, you are going to join another community. Mmezoeana na walimu wa Dekko. Zingatia yale mzazi amesema, kuwa discipline, kuwa msafi, kwa sababu when you socialize, when you become disciplined, utasuit kwa society. Anybody, haitajalisha ni tribe gani utakutana naye. Bwana asifiwe. Tuacha Mungu awabariki, tumewachilia na mtapita. Kwa majina ni Chebet Anet, ni mama Eugene grade 9. Wacha kuwe na amani ya Bwana.
Bwana asifiwe. Nami ningependa kusema jambo moja tu. Naitwa Catherine Makali. Ningependa tu kuhimiza kwa wanafunzi, tafadhali wanafunzi, mnapokuwa wazazi wamesema, kenye wamesema sitaki kurudia. I just want to say one word. If you live on this earth, please, please, don't be rude. Usiwe mtu wa kuchochea ama kusukuma wengine na kuwaweka katika punishment ambayo mwenzako anapokaa analia kila wakati, pengine anasononeka kule nyuma na wewe umeenda haujui umemkosea. Usiwe mtu wa kunyang'anya mwingine kitu chake, kwa sababu mnapokaa shuleni utapata wengine ni wachanga, wengine ni wakubwa. There is that age variation. So tosheka jinsi ulivyo na usiwe mtu wa kusukuma wengine ili uweze kupata, pengine uchukue chake ama ukule chakula chake. Unaacha mwenzako anateseka, pengine amekuwa mgonjwa, ameletewa chakula kutoka nyumbani na mzazi wake, na wewe unachukua unakula chote. Hapo hakuna baraka. Kama ni Mungu hawezi kukubariki. Na wakati ambapo unaenda kufanya mtihani, utakana ukuwe holy. You are supposed to be holy so that you receive what God gives you with his own hands. And therefore your hands have to be clean. Therefore it is time for you to be clean before your God, before you receive. Amen. Amen.
I want to finish up. Dear parents, I had allowed my deputy to send you parents a message on the requirements of KPSEA and KJSEA. That is one thing he forgot. I tried the other day to make a note for your WhatsApp message. And this is about the biro pens. Sijui wazazi kama mmeona hiyo, wazazi wa KJSEA. Wazazi wa KJSEA, biro pens, mmepata hiyo message? Yeah, so I want to be very clear. Ule mtihani mwingine wa KCPE walikuwa wanafanyia pencil. I used to call it Kenya Cheapest Pencil Examination. But now this one ni junior second school, junior school. Waswahili wanaita sekondari awali.
So they are not going to write it in pencil like they used to do that KCPE. Wale watatumia pencil ni wale wa KPSEA. Wale ndio strictly wanatumia pencil. But the secondary awali is a secondary school. Kwa sasa mnasikia hiyo? It is a secondary school, sekondari awali. Tafadhali hakikisha before you leave uwe umemwachia mtoto wako at least biro pen mbili sabini. Kwa high school wanakuanga na at least tano. Ile high school ile senior will be transiting later. But hapa kwetu kwa sababu exam zao si nyingi kama zile za high school. Though we have paper 1 and 2 in some subjects, but si nyingi kama zile za high school. So we only require 2 biro pens, I believe, sabini. Hizo I'm very sure zitawatosha. Pencil akiwa nayo moja or two again will be enough. Baada hiyo itatumika kwa diagrams only. That is an instruction from them. Na challenge ni kwamba watoto wetu walikuwa wamezoea pencil sana. So that's the only worry we are now going to have. Maana walikuwa wamezoea kutumia pencil, pencil, pencil all through. Hata mpaka the other day I was really quarreling. Nikamwambia, can we use a Bible? Nikitoka kidogo narudi wako wanatumia pencil. Now only the other day Neko wametumia hiyo instruction, wamesema strictly they use the biro pen. Kuna maswali ya essay watajieleza wenyewe. Alafu kuna yale ya multiple choices, hiyo ndio watatumia pencil pia mahali kidogo tu, but hii ile paper 1, paper 2 watakuwa wanajibu kwa biro pen. So that's the challenge that you might be having. Tuwaombee Mungu awasaidie waweze ku overcome that challenge. Ya kuwa walikuwa used to the pencil. Now Nick says watumie biro pen. Alafu to our boys and girls, our candidates, as I go to sit down, I want to give you these three information points. One, kwamba as tumesikia yote ambayo yamenenwa hapa kutoka kwa clergy, wazazi wetu, na mimi pia kama baba yenu kwa shule, nawaachia mambo matatu. Jambo la kwanza, be resilient. Tumesikia hapa madam wetu wa class grade 9 anaongea juu yake, be resilient. Remain focused, remain strong. Keep on revising even up to that last minute. Never give up on the way. Hiyo itakusaidia kabisa for you to perform well. Number two, remain prayerful. Why remain prayerful? Prayer moves mountains. Mzazi mmoja pia amesema hapa, I'm only insisting on what he said. Wakati utabaki mwombezi, hata wewe mwenyewe ukipewa hiyo paper, speak to that paper kwamba nimepewa paper hii, sasa naenda kufanya kukuandika wewe paper ya mathematics, paper wewe ya English, wewe paper ya science or technical whatever, and I'm going to succeed. Na Mungu atakusaidia, you will always succeed. So remain prayerful because prayer moves mountains. And number three, my last point, to my candidates, be cooperative always. Cooperate always. Usione umefika mwisho, mwalimu anakuambia let's go this direction. Can we sit here and revise and do this ili tupite exam? Na wewe unaenda the opposite direction. Do you think you'll be doing the right thing? And will you really pass? So remain cooperative up to the last minute. Na Mungu atawasaidia and all the success shall be ours. Those two remarks, want to wish our candidates 2025 well and a lot of success. Na kwa wazazi wetu who have supported the school and from the point we began up to now, also want to wish you well na kuwaombea kwamba Mungu awabariki, awape mawazo zake na muwe tayari kupeleka watoto hawa senior because they are going to pass, they are going to do well. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Kuja mbele na yule wa grade 6 mwenye anasema ni nani?
Praise God. Praise God again. Kwangu ningependa kushukuru wazazi wote kwa kile ambacho mmefanya siku hii ya leo, na sisi pia kama wanafunzi tutafuata maagizo yenu na sema, kwa maana Kuna commandment inasema obey your parents so that you may live long. Yes, that's all.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwangu ningependa kuwashukuru nyote wazazi, walimu na pia na kanisa kwa support yenu mmetupa. Kwa shule tumekuwa tukikuja hapa mara kadhaa, tumefanya ibada siku mbili tatu na tumepata encouragement yenu na tutafuata maagizo vile walimu walitufunza, na wazazi pia muendelee kutuombea na hatuwezi waangusha.
Utaweza kupata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaanza asubuhi kwa kutandika kitanda yako vizuri, hiyo ndio mtihani ya kwanza. Ukishatandika vizuri, imeng'aa, imekuongezea percentage fulani ya matumaini na ya kufaulu. Ukiangalia tu kitu safi, nawe pia unajua kwamba nina matumaini ya kufaulu. Sivyo? Simama wanafunzi. Sasa tuta
I'm Mr. Onyango, boarding master at Dekko Academy. I thank God for this far. I thank this department for the boarding section. And for sure, I can assure you that what has been making us to be strong are the three pillars. One is the discipline, two is the fear of God, and three is the cleanliness. We have nurtured the students and the learners that are able to fit in a new environment without any problem. Dekko Academy has been there and will always be there. We thank God for everything, and we want to support everyone and encourage each one of us to bring more learners to Dekko, because every time we are always there to do the right thing. Thank you.
Asante sana, tumemaliza maombi ambayo yamekuwa ni ya kufanikiwa sana ya KJSEA na KPSEA. Maombi haya yamekuwa mazuri, tunaamini wanafunzi hawa wanaenda kufanya vizuri, wamefunzwa vilivyo, na kwa hivyo watatupa alama ambazo ni nzuri sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mr. Mkota, the DO of the Dekko Academy. I have confidence by my team. My candidates will make it. KPSEA and KPSEA. I'm sure of getting good students in our good national school in this country next year. Thank you.
Want to thank God this day. We have just had our prayer day for KPSEA and KJSEA candidates of Dekko Academy. We have prepared our learners well, and we are rest assured come the material day, our boys and girls are set and they are all going to exceed expectation.
Bwana Yesu, mimi nitakutukuza. Mungu wangu, mimi nitakupa sifa.